Habari za wakati huu mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka hujambo, karibu sana. Ni furaha yangu kukaribisha katika kipindi maalumu siku hii ya leo hapa Tumaini Television. Na zaidi sana katika kipindi hiki cha siku hii ya leo tunaangazia kuhusiana na sikukuu ya Maulid. Pamoja nami niko na Shehe Mkuu wa Jumuiya ya Shia Tanzania, Shehe Hemedi Jalala, kuzungumzia swala zima kuhusiana na siku hii ya Maulid. Pengine tuifahamu historia yake na masuala mengine kama hayo. Lakini kabla tujaanza, kwa sababu nimefika hapa, ni vyema nisalimiane na mwenyeji wangu Sheikh. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa?
Alhamdulillahi, karibuni sana.
Asante sana, heri.
Nashukuru, karibuni sana.
Haya, asante sana. Pengine Shehe, tukianza moja kwa moja kwa kujenga msingi, tunapoizungumzia sikukuu hii ya Maulid, ni sikukuu ya aina gani hasa kwa waamini wa dini ya Kiislamu?
Naam, asante. Naam, kwanza nianze kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Baada ya utangulizi huo, niseme na niwasalimie kwanza wewe mwenyewe binafsi, lakini na wote wanaotufuatilia, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Baada ya kuyasema hayo, kwanza nitoe mkono wa kheri, mkono wa baraka, mkono wa hongera kwa Watanzania wote kwa kweli, kwa maulidi haya, kwa mazazi haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ama kulingana na swali kwa maana kwamba sikukuu hii ya kuzaliwa Mtume ama ni sikukuu ya aina gani? Taban niseme labda makusudiwa ya swali lako, tunaposema sikukuu tunakusudia siku ya furaha. Tunakusudia siku ya watu kutabasamu, tunakusudia siku ya watu kutembeleana, tunakusudia siku ya watu kukaribishana. Ndiyo muradi wa sikukuu, naomba ieleweke hivyo. Ama tukija kwenye mazazi ya Mtume au kuzaliwa Mtume, huwa tunakusudia kuzaliwa kiongozi wa Waislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bwana huyu tunakumbuka ya kwamba tarehe hii ya leo, mwezi huu tuliokuwa nao kwa tarehe ya Kiislamu, amezaliwa kwenye kipindi hiki ambapo tunasema ni mwezi 12 au tarehe 12 mfungo 6, ndio ilivyokuwa maarufu kwamba amezaliwa kipindi hiki. Kwa hivyo tunapozungumzia siku ya Maulidi au tunapozungumzia Maulidi Day, ni kwamba tunakumbuka mazazi ya mtu ambaye tunaamini ni mtu mkubwa, tunaamini ni mtu si mtu wa kawaida, tunaamini ni mtu aliyekuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Roho Mtakatifu au kwa kupitia malaika Jibrili. Na kwa zaidi tu, ndugu mtangazaji, nakumbuka mwenyewe siku walipofariki dunia, Jibril malaika huyu alitamka waziwazi akasema kwamba leo ndio siku yangu ya mwisho ya kushuka hapa ardhini. Kwa hivyo tunapomzungumza Mtume Muhammad, tunazungumza mtu ambaye alikuwa na connection, mtu aliyekuwa na mawasiliano na mbingu, mtu aliyekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ya kiroho, mawasiliano sio ya kawaida. Tunaposherehekea maulidi au mazazi ya Mtume, tunasherehekea mtu ambaye tunaamini ya kwamba hii Qur'ani tukufu yote ambayo ndiyo katiba ya Waislamu, ambayo ndiyo utaratibu wa Waislamu katika kuendesha mambo yao yote, lau si mtu huyo basi kusinge kuwepo na Qur'an. Lakini tuna mengi zaidi, tunaamini ya kwamba huu ustaarabu tuliokuwa nao, haya maendeleo tuliyokuwa nayo hivi leo tulivyo, ilikuwa kipindi hicho si hivyo. Labda niseme maneno mawili matatu tu. Tunapoisoma Qur'ani tukufu inatueleza kwamba makabila yaliyokuwepo kipindi hicho kabla ya mtume kudhihiri, moja ya mila zao na desturi zao ilikuwa ni aibu kumuona binti ya kike Anazaliwa katika familia. Kwa hivyo walikuwa mtoto wa kike anapozaliwa wanamuua. Kwa kipindi hicho, yani Mungu anaeleza kwenye Qur'ani, wa idhal mauudatu suilat, binti mtoto mdogo wa kike aliyekufa, aliyezikwa mzima atakapoulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo kulikuwa na mila ya kumzika mtoto wa kike. Ilikuwa ni aibu katika familia kwamba kuna mtoto wa kike. Kwa nini? Kwa sababu atakuja kuolewa. Na Mungu anaeleza tukio zaidi, anasema ilikuwa kipindi hicho makabila hayo ya hapo nyuma kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, ilikuwa inasemekana kwamba mwanamume anapopewa habari kwamba mkeo amejifungua, basi anapoambiwa kwamba amejifungua mtoto wa kike, hapo hapo anakunja uso, hapo hapo anabadilika. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Mtume, tunaposherehekea maulidi, tunaposherehekea mazazi ya Mtume, ni kumbukumbu muhimu mno kwa Waislamu. Ni kumbukumbu ya mtu ambaye lau kama si yeye, basi leo tusingekuwa katika mazingira haya tuliyokuwa nayo. Naam.
Pengine hasa siku hii ya Maulid inaadhimishwa vipi sasa kwa Waislamu? Kwa sababu tunajua wakati mwingine kuna ile ya kuchinja, wakati mwingine kuna nyingine ambayo inaambatana na mfungo.
Asante.
Hii ya Maulid hasa inaadhimishwa vipi?
Naam. Asante. Siku ya maulidi hasa inaadhimishwa kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni aina iliyozoeleka kutoka zamani, ambayo ni aina gani? Ni watu kwanza kupika chakula, na mara nyingi chakula kinakuwa ni pilau yenye nyama nyingi tamu, unaona? Kwa hiyo kwanza ni kupika chakula. Chakula kile kinaliwa kwa pamoja, au chakula kile kinapelekewa baadhi ya majirani ambao wanashindwa kuhudhuria katika maulidi. Kwa hivyo hii ni moja ya staili ya kwanza. Lakini kwa nini chakula? Ni kwa sababu tunayo maandiko yanayoishiria kwamba mtu yoyote anayepika chakula akaweza kuwalisha watu, majirani au watu wake aliyowaalika mahala, basi ana malipo makubwa mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaadhimisha kwanza kwa kupika chakula, kuwapa majirani, lakini tunaadhimisha vile vile siku ya maulidi kwa kukusanyika sote pamoja. Tunakusanyika pamoja. Tunapokusanyika kwenye mkusanyiko ule tunafanya mambo mengi mazuri ya kupendeza. Kwa mfano, jambo la kwanza tunalolifanya, tunawakumbuka wale marehemu wote waliopita. Kama kuna mzee fulani alifariki, mzee fulani, baba zetu, nyanya, tunawakumbuka wale, tunawaombea Mungu. Tunamwambia Mungu, hawa watu walikuwa wako hai, lakini leo hawapo duniani, Mungu wasamehe makosa yao. Kwa hivyo tunawashirikisha waliotangulia mbele za haki, waliofariki, kwa kuwaombea Mungu. Jambo la pili, tunakuwa vile vile na nafasi ya kuweza kuisoma Qurani. Na sisi tunaamini kwamba mahala popote ambapo inasoma Qurani, basi Mungu analeta baraka, Mungu anawaleta malaika wanatawala mahala pale. Kwa hiyo tunasoma vile vile Qurani. Lakini jambo jingine tunakuwa vile vile na hichi ndio muhimu sana, tunakuwa vile vile na nafasi ya kumzungumza mtume ni nani. Sasa pale tunataja sifa zake. Mtume alikuwa yuko hivi. Kwa mfano, nakumbuka katika maneno tunayoyasoma pale, kama aina fulani ya nyimbo hivi, tunasema kwa mfano, mtume alikuwa mnyenyekevu, mtume alikuwa anawapenda watu wake, alikuwa anaipenda familia yake, alikuwa na mwenendo kadha wa kadha. Tunasoma mwenendo wake na sira yake na alivyoishi yeye na familia yake, yeye na majirani zake, yeye na watu wa aina zote, yeye na watu wa dini tofauti aliishi vipi. Na ndio maana utapata dada kwamba maulidi, ndugu mtangazaji, kipindi cha zamani yalikuwa na athari kubwa sana, kwa sababu moja ya jambo system hii ilikuwa ikifuatwa. Kwa hivyo tunaeleza sifa zake. Lakini jambo jingine vile vile ambalo ni muhimu sana ni tuna wanaoitwa viongozi wa dini, mashehe, maustadhi, wanachaguliwa watu maalumu. Hawa wanazungumza na waumini, wanawaasa, wanawapa maonyo, wanawapa mawaidha, wanawapa maelekezo, waishi vipi, wakae vipi, mtume wao alikuwa hivi, wao waishi namna gani. Hili ni jambo zuri. Lakini jambo jingine la kufurahisha zaidi ni tendo la kushirikishwa wasiokuwa Waislamu katika maulidi. Hili ni jambo moja Very nice, ni linapendeza, linatia. Maulidi nyingi hivi sasa kwa kweli wanashirikishwa maaskofu, wanashirikishwa wachungaji, wanashirikishwa watu wa madhehebu nyingine katika kutengeneza kwamba moja ya jambo kubwa ambalo amelifanya Mtume ni jambo la umoja. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo vile vile linafanywa. Kwa hivyo hizi ni aina fulani za kusherehekea maulidi. Tunapamba sehemu kuonyesha kwamba kuna tukio kubwa ambalo siku tofauti.
Siku ya tofauti.
Kwa hiyo mwisho tunakamilisha kwa hili tendo la kukusanyika na kufanya haya ambayo nimeyasema, lakini na kuwaalika watu ambao sio Waislamu wanahudhuria pia katika shughuli zile, kuona ndugu zao Waislamu wanafanya nini katika maulidi, lakini aina fulani ya kuleta umoja na mshikamano na mahusiano katika jamii yetu na katika nchi yetu.
Kihistoria sasa, siku hii pengine ilianzia wapi?
Asante. Kihistoria kwa kweli maulidi ni kitu ambacho kipo ndani ya Uislamu, yaani sio kitu kipya ambacho kilikuja kikaanza. La, ni jambo ambalo huwa linapanuka siku hadi siku. Ni kama vile tukizungumzia elimu, yani au elimu, tukizungumzia shule, university. Nadhania huko nyuma hatukuwa na kitu kinachoitwa chuo kikuu, si ndio? Hatukuwa na kitu kinachoitwa university, hatukuwa na kitu kinachoitwa primary au nursery. Lakini je, elimu ilikuwepo? Ilikuwa hakuna? Ilikuwa ipo. Zilikuwepo sehemu za kuwasomesha watu, zilikuwepo sehemu za watu wanachukua elimu, lakini system ya kuchukua elimu ilikuwa ni system gani? Ni tofauti na leo. Yani kwa mfano sisi katika vyuo vyetu vya kidini mpaka leo wako watu wanaopinga kusoma juu ya meza na kiti. Kwa nini? Kwa sababu asili ya elimu kwetu ilikuwa ni chini ya ardhi, Linatandikwa jamvi au mswala, mwalimu anasomesha wanafunzi wake. Hiyo ndiyo asili. Sasa lakini mambo yanafanyaje? Yanabadilika. Kwa hiyo huwezi ukasema university au chuo kikuu ni kitu kipya, ni kitu kigeni, hakina asili. La, asili yake ipo, kimefanya kubadilika tu. Kwa mfano tunapozungumzia labda safari, tunapozungumzia kusafiri. Kusafiri zamani watu walikuwa wanasafiri kwa miguu, ikaja ikabadilika, wakawa wanasafiri kwa punda, wakawa wanasafiri kwa farasi. Na unaona, Sasa imekwenda wakaanza kusafiri kwa magari, kwa mabasi. Leo imekwenda tunasafiri kwa ndege. Kwa hiyo lakini je, kitu kama usafiri kilikuwepo? Kilikuwa hakipo? Kilikuwa kipo. Kwa hivyo na hivyo hivyo maulidi, tendo la Maulidi Day, tendo la kumkumbuka Mtume ni tendo lipo ndani ya Qur'ani, lipo ndani ya maneno ya Mtume. Kwa mfano ndani ya Qur'ani tunasoma Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani juzuu ya 30, anasemaje? Anasema wawalidin wama walad, na apa na mtoto aliyezaliwa katika ardhi ya Makka, ambaye ni nani? Ambaye ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo kitu kama mazazi ni kitu kipo, kina asili, sio kitu kigeni. Masahaba wa Mtume, yani wale watu walioishi pamoja na Mtume, tumeona katika historia walikuwa wakisimama msikitini mbele za watu wakimsifu Mtume, wakisimama mbele ya kadamnasi wakimwambia Mtume, wewe umetuletea mabadiliko, wewe umetuletea umoja, wewe umetuletea mshikamano, wewe ndiyo sababu ya sisi kuwa binadamu. Ni kitu kilikuwepo. Tendo la kupika chakula na kushirikiana kwenye kula na kupeana majirani ni jambo lilikuwepo. Tendo la kusoma Qurani kwa pamoja ni tendo lilikuwepo. Tendo la kusimama mtu akawaonya wenzake au akawawaidhi wenzake, akawaelekeza wenzake ni tendo lipo. Kwa hivyo asli ya maulidi ipo, lakini yanabadilika siku hadi siku kulingana na dunia inavyobadilika. Kwa hivyo sio jambo jipya, ni jambo ambalo limesherehekewa ndani ya Qurani, limekumbukwa ndani ya suna ya Mtume, lakini limezungumzwa hata na watu waliokuwa karibu na Mtume. Na mimi niseme tu maneno mazuri kwa watu waliostaarabika, kwa watu wanaotambua umuhimu wa mtu, huwa wanatambua mchango wa mtu aliofanya katika maisha. Sisi tunatambua katika nchi tofauti huwa tuna watu wetu ambao tunawakumbuka na tunaweka masiku tukasema hii ni siku ya fulani, Nyerere Day, Karume Day.
Nyerere Day, Karume Day.
Kwa nini? Why Nyerere Day?
Kwa sababu Nyerere ana mambo makubwa aliyoyafanya kwa ajili ya Watanzania. Kuna mambo muhimu baba wa taifa aliyotufanyia, mambo hayo hatuwezi kuyasahau, na ndiyo maana tunayo Nyerere Day. Na hivyo hivyo watu wengine waliofanya mambo mazuri. Kwa hivyo watu wenye akili, watu wenye busara, watu wenye maadili wanawakumbuka na kuwaenzi watu wao. Na sidhani kama kuna mtu ambaye ametuletea jambo kubwa na jambo zito kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuletea jambo kubwa, jambo muhimu na jambo zito. Kwa hiyo kumkumbuka ni mahala pake. Tutakuwa ni vichekesho, tutakuwa ni vitu vya kuchekesha mtu atakayekuja kusema kwamba tusimkumbuke Mtume siku ya kuzaliwa kwake, itakuwa ni kichekesho.
Kabisa. Na tukiangazia hapa sasa, pengine kwa nini sikukuu hii ya Maulid kila mwaka tarehe zinabadilika, wakati tunasema ya kwamba tunaadhimisha kuzaliwa kwake? Kikawaida tuseme kikawaida tunajua siku ya birthday, eh? Wakati mwingine tunakuwa tukisherehekea birthday, ikifika tarehe fulani fulani mi birthday yangu, na tunataraji pengine mwaka huu mwingine ukijaliwa kupata uhai tarehe kama hiyo tena utasherehekea. Pengine kwa nini imekuwa tofauti kwa
Asante. Na kwa kweli ndugu mtangazaji, dadangu, si kwamba inatofautiana, la, ni siku ile ile, yani ni ile ule mwezi mfungo 6 mwezi 12 ilivyokuwa mashuhuri kwa watu wengi, ndiyo siku ile ile, haibadiliki, ni mfungo 6 ule ule, lakini kwa kalenda ya Kiislamu. Sasa kalenda ya Kiislamu ni tofauti na kalenda hii tunayoifuata ambayo iko mwaka 2023. Sisi kwenye kalenda ya Kiislamu tuko mwaka 1445.
1400 kalenda ya Kiislamu
45, kalenda ya Kiislamu. Na kalenda ya Kiislamu huwa inafuata taratibu za mwezi kwenye kuandama na kuto kuandama. Kwa hivyo haitofauti, ni mwezi 12 12 ile ile mara zote. Sasa kutofautiana kwake inatofautiana na tarehe hii ya tunaita ya tarehe ya kizungu huku kwenye 2023. Wakati mwingine itakuwa ni mwezi Juni, wakati mwingine ni mwezi Agosti, wakati mwingine ni mwezi kadhaa, lakini kwa kama tarehe ya Kiislamu mara nyingi huwa haitofauti, haibadiliki, ni inakuwa ni vile vile, na ikibadilika basi itakuwa ni kwa sababu ya mwezi.
haibadiliki, inakuwa ni ile ile
Inawezekana labda sisi hapa Tanzania mwezi umeandama labda kwa 9, labda sehemu nyingine umeandama kwa hisabu tofauti. Kwa mfano labda tuseme Misri au Saudi Arabia au tuseme Uingereza na sehemu nyinginezo, inaweza kutofautiana kulingana na ule na mwezi, lakini ni mwezi ule ule 12, iwe ni Uingereza iwe ni wapi, lakini tarehe ni ile ile 12 ambayo Waislamu wengi wanaona kwamba ndiyo Mtume amezaliwa kwenye.
ile ile tu, haibadiliki. Kwa pengine sisi tunaona inabadilika kwa sababu tunafuata kalenda hii ya kawaida
Kwa sababu tunafuata kalenda hii ya kawaida ya 2023, ndio tunaona kwamba mwaka jana maulidi ya taifa yalikuwa ni mwezi Juni tarehe 30.
2023. Mbona mwaka jana maulidi ilikuwa,
Mbona mwaka huu yamekuwa ni mwezi Julai?
lakini mbona mwaka huu
Ni kwa sababu ya kalenda hii.
ya utofauti huo wa kalenda.
Lakini tunaofuata kalenda hii ya Kiislamu bado ni mwezi ule ule tu na hauna tofauti yoyote.
Pengine tukiwa tunahitimisha, Shekhe, wito wako hasa kwa waamini wa dini ya Kiislamu, lakini pia kwa jamii kwa ujumla wake, kwa sababu kwa namna ambavyo umezungumza ni kwamba sherehe hii tunasherehekea wote, Waislamu na wasio Waislamu, kama jumuiya, kama Watanzania ama kama binadamu ambao tuko hai hapa chini ya jua.
Na nadhania ukijaribu kuangalia siasa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi ilikuwa imejikita katika nukta zifuatazo, na hili ni jambo muhimu sana. Ilikuwa imejikita kwanza kwenye kutengeneza umoja na kwenye kuhimiza umoja. Umoja kati ya nani? Umoja kwanza kati ya Waislamu wenyewe. Ukijaribu kuangalia kwa mfano Mtume miaka aliyoishi Maka, ile miaka aliyoishi Maka alitengeneza kitu kinachoitwa undugu, ambayo ilikuwa ni mahusiano ya wale watu wake wa karibu. Kwa hiyo akawa anateua, anachukua wewe, anakuambia huyu ndugu yako, huyu ndugu yako. Kwa hiyo akatengeneza aina fulani ya familia, wakaishi kama familia. Lakini akatengeneza undugu zaidi ya huo, akatengeneza undugu wa watu wote waliokuwa wanaishi pamoja Maka. Maka kulikuwa na dini zifuatazo. Kulikuwa na watu waliokuwa wanaabudu masanamu, au tunawaita mushrikun au mushrikun. Hao walikuwa ni watu wanaabudu masanamu. Lakini Maka walikuwepo Mayahudi, Maka walikuwepo Wakristo vile vile na Waislamu. Mtume katika mambo aliyoyafanya Maka makubwa ni kuhakikisha hawa wote wanakaa pamoja.
Lakini akafanya virozo na maajabu Mtume alipotoka Maka kwenda Madina. Virozo gani? Kule akakaa hasa kwenye meza ya makubaliano ya kuishi vizuri watu wote wa dini zote waliokuwepo Madina, ambao ni Wakristo, ni Waislamu, ni Mayahudi na wanaoabudu masanamu. Wote wakakubaliana kuishi vizuri. Na ninakumbuka kwa haraka haraka, dadangu, mjadala uliowahi kutokea kati ya Wakristo waliokuwa wanaishi kijiji kinaitwa cha Najran na Madina. Kulikuwa na aina fulani ya mjadala na mdahalo kati yao na Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wa ali aliukaribisha mdahalo huu msikitini kwake, na hii ni darsa muhimu sana ya Watanzania kuisoma. Yani mdahalo, mjadala kati ya Waislamu na Wakristo umefanywa ndani ya msikiti wa Mtume. Na sisi tunaamini katika misikiti mitakatifu duniani mmoja ni msikiti ule, lakini wameingia Wakristo na misalaba yao na nguo zao pale ndani, wakafanya mdahalo kati yao na Waislamu. Na ulipofika muda wa sala, Mtume akawapa nafasi, akamwambia hapa salini, huku wanaswali Waislamu, huku wanaswali Wakristo.
Kwa namna yenu na si kwa namna yetu.
Kwa hiyo ni somo zuri mno la umoja ambalo hili tujifunze katika sikukuu hii ya Maulidi au katika kipindi hiki cha Maulidi. Hili somo la kwanza muhimu. Lakini somo la pili muhimu la kujifunza Watanzania ni maisha ya amani na utulivu na mshikamano, ambayo ilikuwa ndiyo msingi muhimu wa mafunzo ya Mtume alipokuwepo Maka na alipokuwepo Madina. Aliishi kwa amani yeye na watu wa dini zote. Aliishi kwa amani yeye na Wakristo, yeye na Waislamu, yeye na watu wanaoabudu masanamu. Na lugha yake siku zote ilikuwa ni lugha ya kukaa vizuri, ni lugha ya upendo, ni lugha ya mshikamano. Kwa hivyo kama kuna jambo kubwa la kujifunza kwa Mtume kwenye kipindi hiki tunachosherehekea Maulidi, ni funzo la umoja, lakini ni funzo la kuishi amani yetu. Alafu umoja huu, jambo moja zuri sana. Nakumbuka maneno mazuri, jambo la tatu zuri hili. Nakumbuka mwenyewe Mtume alipotoka Maka, anasema Maka, inni uhibbuk, Maka wewe nakupenda, na lau kama sikulazimishwa kutoka Maka nisingetoka. Mtume alionyesha uzalendo katika kupenda nchi yake. Naamini kwamba moja ya jambo muhimu la kulisoma na moja ya meseji muhimu ya kusherehekea Maulidi ni uzalendo wetu kama Watanzania, kupenda nchi yetu, kupenda maadili yetu ya Kitanzania, kupenda mila zetu za Kitanzania, kupenda tamaduni zetu za Kitanzania, kuachana na jambo lolote ambalo litatutoa kwenye mila zetu, tamaduni zetu, dini zetu na yale mambo ambayo tunayaheshimu. Nadhania vitu hivi vitatu, umoja wetu kama Watanzania, amani ya nchi yetu, lakini vile vile na kupenda nchi yetu, naamini kwamba ni ujumbe muhimu mno wa kuweza kuufanyia kazi na kutawala katika maulidi zetu za mwaka huu wa Kiislamu 1445. Mtangazaji, usije ukasahau.
Yaani hiyo sitaki kusahau, na sasa nataka kuiandika
45. Asante.
1445, mwaka wa Kiislamu huu. Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi maalumu. Nikumbushe tu kwamba katika kipindi maalum cha siku hii ya leo tulikuwa tukiangazia sikukuu ya Maulid. Na sikukuu hii ambaye amejenga msingi na kuzungumza yote na kutufahamisha yote ni Shehe Mkuu wa Jumuiya ya Shia Tanzania, Sheikh Hemedi Jalala. Naamini mengi umejifunza kutoka kwake, lakini kubwa kati ya yote ambayo umesikiliza, lakini haya mwisho ambayo amehitimisha nayo, tuendelee kujenga umoja wetu sisi kama Watanzania, tuendelee kujenga amani yetu sisi kama Watanzania bila ya kujali dini zetu, pengine tofauti zetu ya namna yoyote, lakini hili ni taifa la kwetu sisi sote. Mimi ni Anet Nyoni, shaka mimi ni kushukuru na nikutakie pia majukumu mema na sikukuu njema ya Maulid.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyinyi kuweza kunikaribisha na kuweza kuonana na sisi, lakini nitakuwa mchache wa fadhila kama sitoomba Mungu tutaondoka hivi hivi.
Amina.
Kwanza namuomba Mungu awapeni nguvu nyinyi TV Tumaini, awapeni nguvu, muwe na mtazamo huu huu wa kuwatumikia Watanzania wote pasi na kubagua dini zao.
Amin. Amin.
Lakini nyote mnaofanya katika TV hii, Mungu awalindeni kwa macho yake ambayo hayalali. Lakini vile vile na taifa letu hili Ambalo limekuwa linapigiwa mfano kwa amani na umoja na mshikamano. Mungu aendelee kulibakisha taifa letu hivi hivi. Umoja wetu tuliokuwa nao kati ya Waislamu na Wakristo basi uendelee kuwa na nguvu, uwepo maridhiano kati yetu kama Watanzania, lakini vile vile viongozi wetu wa nchi, hususan mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, amlinde, amwangalie vizuri yeye na wale wote wanaomsaidia, waendelee kutuongoza Tanzania yetu kwenye umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu.
Amin.
Amin. Asanteni.
Asante sana Sheikh.
Nashukuru, asanteni sana.